Regina Simon, mimi ni mwenyeji wa hapa na ndo mtumiaji mkubwa wa hapa kwenye kivuko, mjasiriamali pia na wahudumia wasafiri hapa wanaovuka. Changamoto iliyopo, kivuko chetu kweli ni kidogo, hasa kwa muda wa asubuhi, wasafiri wakiwa wanatoka ng'ambo huku inaleta shida sana. Magari ni mengi, kuna magari ya abiria, tuna magari pia yanayokwenda kwenye uvuvi huko kuchukua samaki, tuna magari ya watu binafsi. Inapelekea inaleta shida sana, hasa inabidi wachukue yale magari tu ya abiria na mengine yanabaki, na abiria wengine wanaenda mpaka mjini na mabasi yanaenda mengine mpaka mjini, wakati mwingine pantoni inashindikana, wanaachwa. Wakishaenda hivi wanatakiwa tena warudi huku, unakuta tena huku magari mengine labda ya abiria yapo, wanaachwa tena wale wa abiria. Sasa unajikuta mtu wakati mwingine wanaweza wakakaa hapa hata siku mbili hawajavuka, kwa sababu wanawapa kipaumbele wale wenye mabasi ya abiria. Inapelekea mpaka watu wanaamua kwenda kuvuka kwenye mitumbwi. Mitumbwi nayo wanariski maisha.
Naitwa Jackson Rafael, mkazi wa hapa nani kivuko cha Kome. Sasa changamoto tunayoipata hapa kwa sisi abiria, ukiangalia banda letu tunalotembelea alipo, mvua inatunyeshea. Upande wa kwenda kukaa kama abiria, kama leo kama vilivyonyesha, hatuna abiria, ni kukaa kama tunaroana kwa kila wakati. Kwa hiyo tulikuwa tunakiomba zaidi kwa serikali yetu hii au kama serikali ya Mama Samia, tunaomba jamani, mtusaidie. Tumesha kwa kuteseka kama mlivyotukuta pale, mvua inatunyeshea. Ukiangalia hata sasa hivi abiria hapa hakuna pa kukaa, tunakaa tumesimama, alafu upande mwingine vyoo hatuna. Ndio tunaomba tena mheshimiwa, kama mnatusaidia mtusaidie.
Naitwa Hildebrandus Mtalemwa, mkazi wa kisiwa cha Kome na ni mzaliwa. Kweli kisiwa cha Kome ni kikubwa, kinazo kata 4, shule za msingi 12, sekondari ziko 4. Kwa kifupi, kisiwa cha Kome kimeshakuwa kikubwa, wakazi takribani 20,000. Watu wameongezeka, na shughuli kubwa zinazofanyika kisiwa cha Kome ni uvuvi na usafiri ni wa magari kuijia samaki kule, lakini miundombinu ndio inakuwa shida, hususani kivuko. Sasa basi, mnavyoona hiki kivuko chetu ni kidogo sana, kidogo sana, na kiuhalisia hiki kivuko mimi kwa mtazamo wangu hakiko special kwa ajili ya abiria. Humu huwa tunavuka mpaka na mifugo. Sasa ni shida, muda mwingine mtu ana gari yake, mifugo inaleta vurugu. Kwa kweli wananchi tunapata shida.
Changamoto ya kivuko hiki kama ambavyo ishazungumzwa sana ni kutokana na mahitaji yaliyopo, kivuko ni kidogo. Kwa hiyo katika kudhibiti hilo tatizo tumeona tu tuongeze idadi ya trips ili kuweza kukidhi mahitaji ya huduma kwa abiria wetu ambao tunawavusha hapa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kivuko kwa kweli kimezidiwa kutokana na wingi wa abiria ambao wanavuka kila siku kuelekea upande wa pili.
Kwa hiyo kuja kwetu hapa kwanza ni kuona uhalisia wa mahitaji ya wananchi hawa, na wananchi wameongea kuwa na kata 4, shule 14 za msingi, 4 za sekondari, maanake kuna watu wengi. Kwa hiyo tutakachofanya kama serikali, na naomba mtu wa TEMESA utusaidie, utusikilize sana, na lakini pia na mtu wa TANROADS ambao wote tunafanya wizara moja moja. Kwanza tunafanya tathmini, tuna vivuko kanda huu kama vivuko 6 hivi ukanda huu. Kama litakuwa yale mavuko ya Misungwi MV Mwanza ni makubwa sana, yatuletea hasara. Tufikirie namna ya kutafuta kivuko ambacho kinaweza kawa kinatosheleza mahitaji ya hapa. Kwa hiyo serikali iko serious, na mimi nasema hili tumekuja, tutahakikisha kwamba tunalifanyia kazi, na hasa hili sasa, baada ya kufikiria kwamba tunajenga barabara, kwa tunajua mahitaji yatapanuka sana, na kwa hiyo sisi tujipange tu kwa ajili ya kuwekeza na kufanya shughuli zetu kwa usalama. Sasa mengine ambayo mnaweza mkayafanya, nadhani embo hizi huduma ambazo wamezieleza za kijamii, nadhani hizi hatuhitaji tuzitolee matamko. Hebu tu mmewasikia wananchi, kama Wananchi wote wamesema. Sasa hili hatuhitaji kulitolea matamko, yaani tufikirie kwamba kuna kitu tunatakiwa tukifanye. Nadhani mwekee hizo huduma